Moshi.
Na hatimaye serikali imeridhia uamuzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA wa kuinyang'anya kazi ya kumalizia ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe mkoani Mbeya kampuni ya Kundan Singh ya Kenya kutokana na kutotimiza masharti ya mkataba. Kampuni hiyo inadaiwa kukataa ushauri wa kitaalamu wa mkandarasi mshauri kampuni ya Unitech kutoka nchini Dubai katika ujenzi wa baadhi ya maeneo na kusababisha kutofikia viwango vinavyotakiwa. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda anaarifu.
Uamuzi wa TAA kuinyang'anya kampuni ya Kundan Singh kazi ya ujenzi wa uwanja wa Songwe na kuikabidhi kampuni ya DB Shapria kumalizia kazi hiyo umepitishwa Februari mwaka jana baada ya kutoridhishwa na utendaji wake kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo barabara ya kurukia ndege, eneo la kupaki ndege na jengo la abiria. Akizungumza na Star TV baada ya kukagua uwanja huo na kupewa taarifa hiyo, Naibu Waziri wa Uchukuzi Dr. Charles Tizeba amesema TAA imechukua uamuzi sahihi kwa maslahi ya taifa.
Na kazi yote mkandarasi yule Kundan Singh ambayo alifanya kinyume na maelekezo na haikukubalika na mhandisi mshauri, na kwa maana hiyo mwenye kazi, kwa maana mamlaka ya viwanja vya ndege, kazi hiyo hatalipwa. Nimekwisha agiza mamlaka ya viwanja vya ndege wafanye marekebisho hayo ili tupate uwanja mzuri wa kimataifa kama yalivyo matarajio ya watu wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla.
Hata hivyo, meneja wa mradi huo Injinia Suleiman Athmani amesema licha ya kasoro hizo, lakini tangu uwanja huo ulipoanza kutumika rasmi Disemba 13 mwaka 2012, idadi ya abiria wa ndege imeongezeka mkoani Mbeya.
Wastani wa abiria kwa mwaka 2012 ilikuwa ni abiria 800 kwa mwezi, na kiwango hiki kimeongezeka mpaka kufikia abiria 9,000 kwa mwezi kwa mwaka 2014. Hii inaashiria kwamba kuna mahitaji ya huduma ya usafiri wa anga katika eneo la nyanda za juu kusini.
Uwanja wa ndege wa Songwe mkoani Mbeya ulioanza kujengwa mwaka 2001 kwa gharama ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania ni uwanja wa pili nchini wenye hadhi ya kimataifa kujengwa na serikali tangu Tanzania ilipopata uhuru wake mwaka 1961. Uwanja wa kwanza kujengwa na serikali ni wa Kilimanjaro, huku vingine vikirithiwa kutoka kwa wakoloni. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.